Kuhusu malango ya kiroho ama lango la kiroho kwenye kinywa. Nataka ujue ya kwamba tukiongea kuhusu lango ni single. Unaweza ukasema malango. Lango iko na kazi yake ambayo tunasema sheria ya mlango ni kufunguka na kufanya nini? Na kufunga. Hiyo ndio sheria ya mlango. Kazi ya mlango ni kufunguka na kufunga. Kwa hivyo sasa tukiongea kwenye swala la lango la kiroho kwenye kinywa, tunamaanisha kwamba kinywa kina kazi yake. Kina kazi yake ambayo chenyewe kinaweza kikatumika kwa uzuri ama kulete mabaya. Kinaweza kikalete baraka ama kikalete laana. Kinaweza kikaumba ama kikabomoa. Hiyo sasa ni isho ya kiroho ambao inahusu kinywa. Na lango hili wachawi pia huwa wanaitumia. Wanaweza wakaitumia usiku ili kuimarisha ngome zao ndani ya mwili wa mtu kwa kumlisha vyakula vya kichawi. Na mara nyingi wanamlisha kupitia kinywa. Hawaji kwenye ndoto wakamlisha kupitia tumbo. Wanatumia kinywa kwa sababu ndio kina uwezo wa kutoa mambo. Mungu pia naye anatumia kinywa kuongea na watu wake. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 36 na mstari wa 12. The book of Second Chronicles chapter 36 and verse 12. Second Chronicles chapter 36 and verse 12. Maandiko inasema, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Huyu ni mfalme mmoja ambao alikuwa anaitwa Sedekia. Ukienda hapo mbele mstari wa 11 utapata kuna mfalme ambao alikuwa anaitwa Sedekia ambao alikuwa na umri wa miaka 21. Alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Lakini sasa huyu Sedekia alifanya tu mabaya machoni pa Bwana Mungu wake na hakujinyenyekesha. Unajinyenyekesha namna gani? Ukishatenda mabaya, una uwezo wa kujinyenyekesha kwa kuomba msamaha. Una uwezo wa kujinyenyekesha kwa kutubu, kutumia kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi utapata mtu amekosea, lakini hawezi akaomba msamaha, yeye ananyamaza. Maanake ni nini? Mlango wa kinywa chake umevamiwa ili awe na kiburi. Ukiwa na kiburi, maandiko inasema God resists the proud but he raises the humble. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huwa anashusha wenye kiburi, lakini anawainua wanyenyekevu. Kwa hivyo ule unyenyekevu unatokana na wewe mwenyewe kuona nimetenda mabaya mbele za Bwana, nimekosea ndugu yangu, nimemkosea mzazi wangu, nimemkosea mtu fulani wa karibu, ninaenda kuomba msamaha. Manake ni nini? Unatumia kinywa kuomba msamaha, unatumia kinywa kuonyesha unyenyekevu mbele za Bwana ama mbele za watu. Huyu mfalme yeye hakunyenyekea, alitenda mabaya lakini akaendelea kuyashikilia. Kwa hivyo kwenye andiko hili tunajifunza ya kwamba Mungu anaweza pia kutumia kinywa ili kuongea kwa habari pia ya watu, kwa habari ya familia na kwa habari ya nchi. Tunaona huyu Mungu anasema ya kwamba akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Nabii Yeremia alitumiwa na Mungu kunena.
Tulipoongea kuhusu nabii ni nani, tuliona ya kwamba nabii ni sauti ya Bwana duniani, ama ni kinywa cha Bwana duniani. Mtumishi wa Mungu akiongea, Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Akisema watubu, wanatakiwa kutubu kwa kutumia malango ya kinywa. Sasa mtu asipotubu inamaanisha kwamba hajanyenyekea mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu mara nyingi anatumia kinywa. Kumbuka pia kuwa Mungu anakaa ndani ya mtu ama ndani yako, na kinywa chako ni lango ama kipasa sauti chake hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kuzungumza na watu, huwa anatumia watu, anatumia kinywa cha watu ili kuongea na watu. Sasa tuangalie pia maandiko mengine kwenye kitabu cha Wafilipi 2 na mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema. Hiyo ni Wafilipi 2 mstari wa 13. Wachawi na waganga wa kienyeji wanatambua kuwa ni Mungu, ya kwamba ili Mungu aongee na maisha ya mtu ama maisha ya familia ama nchi, ni lazima akitumie kinywa cha mtu ili aweze kupeana ujumbe ambao anataka waupokee. Na pia ili mtu aweze kuomba anatumia kinywa. Kwa hiyo pia ukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, the book of Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8 na mstari wa 3. Fungua Biblia yako sasa. Deuteronomy 8 na mstari wa 3. Tunataka pia tusikie zaidi kuhusu kinywa. Maandiko inasema mstari wa 3, Kumbukumbu la Torati 8 na mstari wa 3. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunazidi kujua ya kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate tu, ila kwa neno. Neno linatoka kupitia kinywa cha Bwana. Mungu ananena, Mungu anasema na iwe. Kwa hiyo kunena, mwanadamu anaweza kuishi katika lile neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukaona ya kwamba neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu ni afya na nguvu za miili yetu. Kwa hivyo mwanadamu anaweza kuishi katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna siri ya kiroho kwenye lango la kinywa. Kuna siri ya kiroho kwenye lango la kinywa. Siri ya kiroho katika lango la kinywa. Siri ambayo ipo kwenye kinywa chako ama kwenye lango la kinywa, na ni katika ulimwengu wa roho, ni kwamba kinywa chako kina uwezo wa kuumba jambo nalo likawa. Kinywa chako kina uwezo wa kuumba jambo lolote nalo likawa. Manake ni nini? Uwezo wa mauti na uzima uko kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitamka jambo na kinywa chako linaweza likatendeka. Ndio unaona mara nyingi huwa ukiwa umeokoka ni vyema kuwa makini na maneno unayoyatamka. Ukiwa mtu mwenye mamlaka ni vyema kujua maneno unaotamkia wadogo zako.
Ukiwa mzazi ni vyema kujua unaowatamkia watoto wako, mke wako, ama familia yako, ama mtu yoyote ambao ni mdogo kwa kiwango kupita wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale maneno yakishatoka, yakiingia kwenye ulimwengu wa roho, yanatengeneza kitu fulani, yanaumba kitu ambao ni kizuri, ni cha kujenga ama ni cha kubomoa. Ukiangalia Mungu naye ashafanya the same. Mungu alishaumba. Ukiangalia Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 na mstari wa 3. Mwanzo 1 na mstari wa 3 utapata Mungu kwenye kupitia kinywa yeye ameumba. Ila tukiangalia kuanzia mstari wa 2 imeandikwa, naye nchi ilikuwa ukiwa. Nianza wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unaona, Mungu akasema na iwe nuru, nayo ikawa nuru. Unajuaje mstari wa 4? Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu amesema kuwe nuru, nuru imekuwa. Manake maneno ambayo yanatamkwa na mtu yeyote mwenye mamlaka yanatendeka, yanaumba kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ukiangalia pia mstari wa 6, Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, yatenge maji na maji. Ukifuatilia utapata kwenye yale maneno Mungu anasema nayo yanatenda vile vile. Manake mtu akiwa na mamlaka fulani ana uwezo wa kusema jambo nalo likafanyika. Inamaanisha nini? Ya kwamba sisi ni waumbaji pamoja na Mungu. Na ndio unaona hata wakati tunaomba tukisimamia andiko fulani, lazima lile andiko lithibitike. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Ukisimamia lile andiko wakati una mashambulizi wewe, kwa sababu wewe ni kanisa la Yesu Kristo, utapata ya kwamba lazima ushinde kuzimu na malaika zake. Lazima ushinde mashetani na wakala wake. Kwa nini? Kwa sababu ile neno unalolitoa kwenye kinywa chako ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, nalo neno lilikuwa ongea, nalo neno lilikuwa nalo neno lilikuwa Mungu, lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu.
Kwa Mungu. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno likiwa lilikuwa kwa Mungu, neno lile ni Mungu mwenyewe. Ukiangalia hiyo Biblia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza tu, utapata lile neno mpaka likafanya mambo fulani. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyikwa kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maanake there is power in the words that you speak. There is power in your mouth when you speak something. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ukiona huna kitu ama umekasirika, utamke maneno, utajipata unaharibu. Unaona, so many people have destroyed their families because of words. Alikuwa tu family ilikuwa nzuri, lakini akajipata ametamka maneno kwa sababu amekasirishwa na mtu wa familia. Laana nyingi ambazo unaziona zinatesa familia ni kwa sababu kuna mtu aliudhika, pengine nyanya wa familia, pengine babu wa familia, pengine baba wa familia, pengine mama wa familia, akaachilia maneno kwa watoto wake. Yale maneno sasa yakaumba alichokitamka ya kwamba nyinyi hamtafanikiwa. Sasa wafanye kazi wasifanye, yale maneno bado yashaumba kutofanikiwa, na mashetani nao wanashikilia yale maneno kila wakati. Yule mtu Ambayo ilitamkwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walitamkiwa wakiwa hata hawajazaliwa. Daudi akasema mamangu alinidungia mimba hatiani. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kulinganisha matatizo aliyonayo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 51 anasema mamangu, my mother conceived me in pain. Bwana Yesu asifiwe. Manake wakati anaumba ndiye azaliwe, ilifanyika kwa uchungu. Kwa hivyo wakati anatembea yeye, kila wakati akiona uchungu anaiassociate na maneno ambayo mamake alisema. Kwa hivyo inatufundisha jambo ya kwamba kwenye maisha yako ndio uweze kushinda, lazima wakati mwingine uwe na uwezo wa kuvunja maneno ya kinywa iliyotamkwa na mtu ambao ni mwenye mamlaka kwenye maisha yako. Majeshi, majeshi, ili uweze kupenya na kufanikiwa kwenye maisha yako. Mimi nakumbuka kuna nyanya fulani hapo kwetu karibu, alikuwa anapenda sana kulaani watu. Yaani yeye analaani mpaka watu wake. Alikuwa analaani chochote, anaweza fungua kinywa siku aseme nyinyi mtavurugika kama hii vumbi. Anachukua vumbi ya nyumbani hapo kwake, anairusha juu hivi, anaambia mke wa Desani, na ndio peke yake, hakuwa na watoto wengine. Anasema nyinyi mtavurugika hivyo hivyo, mnaona hiyo mchanga inaenda hapa, nageuka anakojoa kojoa hapa. Ujue ni maneno ambayo yametamkwa na mtu ambao ana mamlaka fulani, aidha ya kishetani ama ya uungu. Kwenye hili suala la kinywa linahusika mambo mbili. Mtu mwenye mamlaka ya Mungu Yehova anaweza akayatamka. Mtu mwenye mamlaka ya kishetani akiyatamka kwa kutumia kinywa chake anaweza akabomoa. Especially viongozi ama wachungaji, ni vyema kujua maneno ambayo unayatamka na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati siku za kwanza kwanza baba alikuwa ana watu wakijifunza sasa chuo cha Biblia. Wakati watu wanamaliza sasa kusoma chuo cha Biblia, ikafika wakati ambapo wakati sasa wanatakiwa watumwe, alikuwa anawapisha na Biblia. Unanielewa eh? Napishwa na Biblia. Kwani hamjibu? Wanapishwa na Biblia. Sasa wakati unashika ile Biblia unaanza kuapa mbele za Bwana ya kwamba wakati sita nikiacha nitafanyika hivi na hivi na hivi, mimi nitakuwa mwaminifu, mimi nitafanya hivi, nitafanya kazi ya Mungu na bidii, nitafanya. Alafu ukishaondoka aende alegee kidogo, wengi wao wakafa. Unanielewa eh? Wanakufa sio kwa sababu Mungu ametaka wafe, wanakufa ni kwa sababu kuna mtu mwenye mamlaka aliyewaongoza kuapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaapa ya kwamba tutafanya kwa bidii, tutafanya kazi kwa bidii, bali katikati ya kufanya kwa bidii wengine wakalegea. Kwa hivyo kwenye kulegea wakaondoka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kukwambia kwamba ni vyema wewe kama baba wa familia ama mama wa familia ama mtu mwenye mamlaka kwenye familia kutumia kinywa chako vizuri. Mwambie aliye karibu, tumia kinywa chako vizuri. Mwambie kitumie kuumba, sio kubomoa. Na tukajifunza pia ya kwamba mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono, lakini mpumbavu huibomoa kwa kinywa chake. Ikatufundisha kwamba a wise woman can build her house with her hands, but anaweza akaibomoa na kinywa. Unaona familia nyingi zile zimebomoka hazijabomolewa na wanaume. When you find a home ikiwa imeharibika, usiwaze ati imebomolewa na mzee. Soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali Biblia inasema mwanaume ajenge nyumba. Umeshasoma? Acha tusikie. Umeshasoma hiyo verse? A wise man builds his own house. Hujasikia? Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe, acha nijue kama watu kweli. Mimi na read the Bible sana. Ushasikia? Hakuna mwanaume mwenye hekima anajenga nyumba. Kumbe haipo. Acha tusikie hapa. Scholars wa Biblia hapa.
A wise man builds his own house and a foolish one. Haipo. Haipo. Maanake hii inatufundisha ya kwamba mwanamke mpumbavu anaweza akabomoa nyumba yake. Most of the homes you see destroyed. Most of the homes ama nyumba ambao unaona zimekaa vina aina yake yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watoto hawezi wakakaa vizuri, ambao watu hawezi wakanywa maji na furaha, sio baba. Mimi mbeleni nilikuwa nafikiria ni baba. Mpaka nimekaa sasa nimekuja kugundua, aya, kumbe sio baba, kumbe ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kanisa linafananishwa na mwanamke. Majeshi majeshi. Yesu anasema nitalikujia kanisa langu. Yeye wakati anasema nalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sikatai ya kwamba tukienda mbinguni sote tutakuwa wake wa Kristo. Ila kwenye swala la kujenga ndoa, kujenga familia, mwanamke anatakiwa kuwa na hekima ili aweze kuijenga. Ataibomoa aje? Na kinywa. Anatumia kinywa chake aje? Mzee siku hizi haleti kitu. Hajaambia mzee mwenye kutoleta, ameambia jirani. Kwenye kuambia jirani wa kwanza, naye jirani wa kwanza anaambia wa pili. Hata sema vile aliambiwa kwamba mzee haletangi kitu. Wa pili akienda kufikishiwa maneno, ataambiwa yule mzee wa nyumba ya pili ni mpumbavu, hata watoto wake wanakufa na njaa. Hiyo ni passion ya pili. Ile itarudi iende kwa nyumba ya tatu na ya nne. Wakati itafika pale, itasemekana ya kwamba mzee yeye hata hakujangi nyumbani, analalanga nje, kwa hivyo nyumba hakulangi chakula. Mnanielewa sasa? Najaribu kuelewa sasa the power of words that are spoken. Kwa hivyo lazima tutumie vinywa vyetu ili kuleta utukufu kwa Mungu. Lazima tutumie vinywa vyetu kujenga misingi thabiti. Lazima tutumie kinywa chetu kujenga na sio kubomoa. Mwambie aliye karibu, tumia kinywa chako kujenga na sio kubomoa. Mwambie tumia kinywa chako kubariki na sio kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ukiangalia Biblia inasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Hiyo ndiyo waraka wa Yohana wa kwanza 4:17, ya kwamba Mungu na sisi tuwe waumbaji. Majeshi majeshi, waumbaji mpo? Tuwe watu wa kuumba, tuwe watu wa kutengeneza. Palipobomoka tengeneza. Ukiona ndugu yako hajajifunika, mfunike. Usimfunue. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya Ham apate laana kutoka kwa babake Nuhu ni kinywa. Aliona uchi wa babake akiwa amelewa Nuhu. Badala ya mfunike ama aende tu zake asiongee, angojee kile kitatendeka kitendeke, yeye alienda kutumia kinywa, lango la kinywa. Akaenda akaambia ndugu yake Yafeti na Shemu, akaambia jamani, mzee leo ametupa mbao. Wanatupanga mbao mara nyingi, lakini uhitaji kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mzee leo ametupa mbao, amelala mguu mmoja uko east, mwingine uko west, na hajajifunika, amelewa sana. Hujui tena ni nini ingine aliongea. Kuna uwezekano pia alienda kwa neighbor akawaambia. Mzee alipoamka kwa ufunuo tu ambao siwezi kasema ulikuwa umetoka wapi, akajua hii kitu hii, hata kama nimefunikwa blanketi saa hii najisikia njaa joto, pale pombe iliondokea kwa kichwa, akajua mwenye hii kazi sio mwingine bali ni Hamu. Kwa kuamka kwake akatamka maneno, Akasema na alaaniwe Kanani. Hey. Sasa nini inafanya wajukuu walaaniwe? Imagine up to today, kwa laana ya Nuhu imeenda mpaka wa leo, yaani inaenda ikila tu, inaenda ikitafuna ikitafuna maneno ambayo yametamkwa na mtu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamsamehe Abneri, hata kama alikosea, akamsamehe tu. Lakini Yoabu kwa ujinga wake na roho ya kujipangia tu akaamua, mfalme Daudi ati amemsamehe, mimi sikubali. Aliyeua ndugu yangu sikubali na muua hata mimi. Akamuita faragani, kana kwamba anataka kumwambia jambo wakiwa peke yao. Faragani means unaita mtu kando ndio umsemeze karibu, ndio wale wengine wasisikie. Akatoa upanga akamdunga Abneri na ile upanga akatoboa kila kitu, Abneri akafa. Mfalme aliposikia ile maneno, Daudi akatamka maneno akasema, yule aliyetenda hivi ambao ni Yoabu, kwao kusikose mtu atakaye kosa kutokwa na damu. Manake in that lineage people have problems with issues of blood. Kutokwa na damu. Muombe aishi. Kwa nini? Kuna laana ilitoka mahali. Watu akatamka ingine akasema na wawe na njaa, manake wakuange na tatizo ya chakula. Inatokana na nini? Maneno ya kinywa yaliyotamkwa na mtu mwenye mamlaka. Najaribu kukwambia kuna siri ya kiroho iliyopo kwenye lango la kinywa. Kwa hivyo leo unaweza ukaona familia ambao wanalala njaa hata kama wako na shamba la eka 10, ila wakati wa mavuno ndio umeisha tu, lakini leo ukienda unaona wanalala njaa, wanalia vile wako na shida. Ukifuatilia sana utapata kuna mtu alitumia lango lake la kinywa kwa namna fulani, ile mambo ambayo unaona ikifanyika pale ya watu kulala njaa, ya watu kutokwa na damu, ya watu kuwa wakichechemea, inamaanisha kwamba ni maneno yaliyotamkwa na mtu mwenye mamlaka. Kuchechemea ni nini? Kulimpa, yaani hamkosi kiwete kwa familia. Jisikia tu, yesterday tulikuwa mazishi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambia, huwa nawaambia mambo na practicals. Majeshi, majeshi, mnataka kujua ama hamtaki? Niendelee na kuhubiri, kumbe hamtaki. Mkitaka nitawaambia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kukwambia hili. Najua mkiwa mnataka kusikia, mkiwa hamtaki najua, kwa hivyo sitaki kuwalazimisha niwaambie. Nataka tu ujue ya kwamba kunaweza kuwa na nini na tatizo kwenye familia, kwa sababu kuna mtu alitamka jambo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Lango lako la kinywa likiwa wazi katika ulimwengu wa roho, Mungu atakutumia kuzungumza. Ukiangalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaam kwenye kitabu cha Hesabu 23 na mstari wa 16. Fungua Biblia yako ndio ione. Hesabu 23 mstari wa 16. Bwana akaonana na Balaamu akatia neno kinywani mwake, akasema, umrudie Balaki. Akasema hivi. Hii ni kitabu cha Numbers, Hesabu 23 na mstari wa 16. Huyu ni Bwana anaongea na Balaam. Balaam tunajua alikuwa mchawi, lakini Mungu anaongea na yeye. Maandiko inasema akaonana na Balaam akatia neno kinywani mwake, akatia neno, akatia neno. Ni nani anatia neno? Nani anatia neno?
Bwana.
Nani anatia neno? Mbona nasikia tu pande hii inaongea huku, mbona muongee? Nani alitia neno? Roho ya katikati, nani alitia neno? Eh?
Sikiza mpaka mseme. Nani akatia neno? Nani akatia neno? Naomba msimame hiyo roho ya katikati. Msimame mpaka tumalize ibada. Simameni. Roho ya mwisho hapa, nani akatia neno? Simameni, nitahubiri mkiwa mmesimama. Hata Friday nahubiri mtakuwa tu mmesimama. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaam. Bwana Yesu asifiwe. Akasema umrudie Balaki. Kwa nini anatia neno? Ni kwa sababu ukifuatilia hapo mbele kuna mmoja anaitwa Balaki. Balaki alikuwa amemkodisha Balaam aende amlaanie wana wa Israeli. Hakuwa anataka mambo yao. Alikuwa anajua hawa ni wabarikiwa wa Bwana. Alikuwa watu hawa hana uwezo wa kuwazuia kwenda kule wanaenda. Akajua jambo ni kwamba wakilaaniwa na mtu mwenye mamlaka kama Balaam ambao alikuwa na kinywa, watadhoofika, hawataendelea, watakuwa na matatizo. Lakini ukifuatilia huko mbele utapata ya kwamba kuna mahali mpaka anampeleka mahali pa juu. Aha. Kuna hata sadaka zinatolewa. Unaona mstari wa 13. Balaki akamwambia, haya njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona pande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilaania hao kutoka huko. Huyu ni Balaki, anataka wana wa Israeli walaaniwe. Maandiko inasema akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ya ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja kwa kila madhabahu. Madhabahu ni 7. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi. Ukaseme nini sasa? Akafika kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Aha. Naye akatunga methali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize. Nisikilize ee mwana wa Sipori. Mungu ni si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Tazama, nimepewa amri kubariki yeye, kubariki yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Jioni ya leo kuna maneno ambao mtumishi wa Mungu ameshanena juu yako, na kama ni ya baraka, nataka nikwambia kwamba hakuna mtu yoyote au mganga au mchawi ana uwezo wa kuyatangua kwa jina la Yesu. Akisema umebarikiwa, hakuna wa kukulaani. Akisema wewe ni mbarikiwa wa Bwana, hakika umebarikiwa kwa jina la Yesu. Mpaka wewe mwenyewe uamue kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Sasa ukitoka kwenye uwepo wa Mungu kwa kuiacha njia takatifu za Bwana, hiyo sasa ndio shauri yako. Kwa nini? Kwa sababu pengine shetani akianza kukushambulia, hutaanza kulia kusema jamani, mimi napitia mambo magumu. Kwa nini? Mungu akinena amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Balaamu anasema nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kuitangua. In other words, mtumishi wa Mungu ama mtu mwenye mamlaka ama hata mtumishi wa shetani akilaani watu ambao hawana mamlaka juu yao, wanakuwa wamelaaniwa. Ndio unaona sasa ni vyema kutumia kinywa kwa njia thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo lango la kiroho kwenye kinywa linaweza kufungwa. Tambua kuwa ushindi wako unaanzia katika ulimwengu wa roho, na ndipo matokeo yanatokea katika ulimwengu Wa mwili ambao unaiona, na ndio sasa inatokana na yale ambayo kinywa chako kinatamka ama kinakiri. Mara nyingi watu hawabariki kwa sababu ukiwaambia jiombee baraka, hana uwezo wa kujiombea baraka, anaombea wengine, yeye hajitamkii. Nimeshakuja across cases ambao unaambia mtu jitamkie maneno mema, unapata hana uwezo wa kujitamkia. Lakini ukiangalia wachawi wana uwezo wa kutamka maneno na ikawa. Wapata mtu anakutamkia mtoto wake laana, anasema nyinyi kwa sababu ya vile hamkunisaidia, kwa vile mimi nilikuwa na watuma hamnisikii, kuanzia leo hamtaolewa. Ni mtu wa familia anaongea yale maneno. Unapata wale watoto wanakuwa watu wazima, wamesoma, wamefanikiwa, ila kwenye swala la kuolewa hawaolewi, kwenye swala la kuoa hawaoi. Kwa nini? Kuna kinywa kilitamka mambo fulani ya kufuru, yakafunga familia hiyo. Maanake maneno unayoyatamka ikitoka nje yanaweza yakatengeneza hata kamba, na ile kamba ikafunga mji, ile kamba ikafunga mtu wa familia, ile kamba ikafunga ndoa, ile kamba ikafunga maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule yule mtu mwingine naye ambao ako na mamlaka ya Mungu Yehova akitamka juu ya mtu ambao amefungwa kupitia maneno yaliyotamkwa na mganga wa kienyeji ama na mshirikina ama na mtu ambao ni wa ufalme wa giza, ila mwenye mamlaka anaweza kuyatambua yale maneno na yule mtu akafunguliwa, yule mtu akawa huru. Ndio unaona wakati tunakuongoza sala ya toba, hujaokoka, unataka umpokee Yesu, huwa hatukuombei, hatukwambie sasa tukuombee, Baba Mungu, naomba uokoe mtu huyu, umfungue mtu huyu. Tunakuongoza kwa maneno. Sema Baba Mungu, Baba Mungu, katika jina la Yesu, leo nimejua ni mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe, nakuomba unioshe dhambi zangu. Leo nafungua moyo wangu, karibu Yesu ndani ya moyo wangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Huyu mtu unampeleka mbele za Bwana ili afungue moyo wake kupitia lango la kinywa chake ili apokee wokovu. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupokea haki, na kwa kinywa kukiri hata kupokea wokovu. Kwa hivyo kwenye suala la wokovu mpaka mtu akiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kinywa cha mtu kinaweza kikafungwa. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 20, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye nani? Asemaye ndani yenu. Msemao, bali ni Roho ya Baba yenu asemaye. Hivyo wakati mtumishi wa Mungu ama mtu ambaye ameokoka anaongea, sio yeye anaongea, bali ni Roho wa Baba yenu anayesema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile ndio inafanya yule mtu awe na mamlaka. Sauti ile inakuwa na mamlaka kwa sababu ni sauti ya Mungu. Sauti ya mtumishi wa Mungu ni yenye mamlaka kwa sababu ni Mungu anaongea kupitia kinywa chake. Sauti ya mchawi naye ama mtu ambao ni muovu ila ni mwenye mamlaka, inakuwa na mamlaka ya kutenda madhara kwa sababu ndani yake ana roho ya shetani ambao akiongea tu yale maneno yanabeba nguvu fulani za ufalme wa nguvu wa giza ambao zinafunga majeshi majeshi. Sasa tunaye dalili ambao zinakuonyesha kuwa lango la kinywa linaweza likafungwa rohoni. Kuna dalili ambao huwa zinaonyesha ya kwamba lango la mtu la kinywa linaweza likafungwa.
Ukiwa umesimama unaandika tu. Mama Lewis ka. Hao wengine wasimame mpaka tumalize. Unaandika wapi? Mulika yeye ndio aonekane kule juu makao makuu. Kama andiki. Chukua notebook anza kuandika nachokisema. Kama huna uende uchukue. Sasa itakuwa very strict. Wednesday kama huna notebook na Bible hata usikuje, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Not unless mtu hajui kuandika na hajui kusoma, huyo nampa ruhusa kwa sababu anaweza akaelezewa kile nasema. Lakini kama unajua kusoma, unajua kuandika, kama ukuji Wednesday na Bible na notebook usije, kaa nyumbani. Inamaanisha hautaki kubadilika wewe. Unataka ukae vile ulivyo, ndio nikupe ruhusa ukae hivyo. Dalili zinaonyesha kuwa lango lako la kinywa limefungwa rohoni. Ya kwanza ni kwamba kunena maneno yasiyofaa japo upendi. Kuna watu wananena maneno ambayo hayafai bila hata wao kuwa wanatarajia. Anapata tu ameropoka yani. Amedanganya bila mpangilio, bila utaratibu. Akiwa hataki, maanake kinywa, lango lake la kinywa limefungwa. Unaona kinywa chake kinatumika vibaya. Ingine ni kwamba kinywa kuwa kizito wakati unaomba. Wakati unapoomba kinywa kinakuwa kizito. Ndio unaona kuna watu wengi wakianza kuomba tu sura zinabadilika. Kwanza anakasirika, kwa nini? Kinywa chenyewe kimefungwa mpaka anakuwa na uzito kutamka maneno. Huo uzito unatokana na kwamba kinywa kimefungwa. Ndio unaona wakati tulianza kuomba hapa watu wengi walikuwa na uzito. Kwa nini? Vinywa vimefungwa, zimeshikiliwa mahali mpaka kifunguliwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo nafungua kinywa changu. Funga macho dakika moja. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema na mamlaka, kwa jina la Yesu. Leo ninafungua lango la kinywa changu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninafungua lango la kinywa changu. Mashetani mlioshikilia kinywa changu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pointi ya tatu ni kushindwa kuomba japo unasikia msukumo wa kuomba ndani yako. Kushindwa kuomba hata ingawa ndani yako unasikia msukumo wa kuomba. Kushindwa kuomba. Ndio unaona watu wengi huwa wanajifunika blanketi, alafu wameweka neti, wanajifunika, wanaingia ndani, ati wanataka kuomba wakiwa ndani. Baadaye unasikia anasema, na ninasikia kinywa kimechoka. Anaanza kuomba kimoyomoyo. Hiyo sio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba lazima utumie kinywa chako, uongee, zungumza. As a man speaketh, so he is. Vile mtu anaongea ndivyo alivyo, sio vile anafikiria ndani, sio vile anawaza, sio vile anameditate. Ni yale anaokiri kwa kinywa chake. Majeshi, majeshi. Ukianza kusikia unashindwa kuomba, hata kama unasikia msukumo ndani ya moyo wako, jua kuna tatizo. Jua kinywa chako tayari kimevamiwa. Majeshi, majeshi. Ndio unaona watu wengi hapa ukiwaambia tuombe wanakasirika, wanakuwa wazito. Kwa nini? Vinywa vimeshikiliwa na wachawi. Anasema haombi mtu, wacha aombe kimoyomoyo. Anajua kwa kuomba kimoyomoyo hubadilishi chochote. Sema kwa jina la Yesu, mashetani walioshikilia kinywa changu, achia, achia, achia. Sema na mamlaka, sema achia, sema achia, sema achia kwa jina la Yesu. Ya mwisho, pointi ya nne ni kushindwa kujitamkia mambo makubwa mazuri. Kushindwa kujitamkia mambo makubwa ama mambo mazuri Katika maisha yako. Hata mtu unamwambia jitamkie mambo mazuri, hawezi. Anaweza akatamkia wengine, lakini hawezi akajitamkia. Sasa nataka nikupe dakika moja, jitamkie kwa jina la Yesu. Nataka ujitamkie, nataka nisikie kama kuna mtu anaelewa anachokisema. Nikisema ujitamkie mambo mazuri hapa mambo makubwa, hebu tamka jambo moja kuhusu vile unataka.
Baba, katika jina la Yesu, nataka unibariki na mashamba, nataka unibariki na manyumba katika jina la Yesu.
Hebu tusikie. Jitamkie kitu kikubwa kizuri.
Baba, katika jina la Yesu Kristo najitamkia baraka, najitamkia ushindi.
Baba, katika jina la Yesu naomba.
Ongea na sauti kidogo.
Baba, katika jina la Yesu naomba Bwana kubarikiwa katika kazi.
Hiyo siku jitamkia. Unajitamkia, amejitamkia, hujajitamkia. Jitamkie useme mimi fulani najitamkia ushindi leo, najitamkia upenyo leo, najitamkia mafanikio leo kwa jina la Yesu. Tamka hivyo.
Baba, katika jina la Yesu najitamkia ushindi katika ndoa yangu.
Hebu jitamkie.
Baba, katika jina la Yesu najitamkia kuwa mtu mkubwa kwa jina la Yesu, najitamkia mafanikio kwa jina la Yesu.
Ongea na sauti kidogo. Watu wa nje wanaweza ongea kidogo na sauti.
Baba, katika jina la Yesu najitamkia kuwa mtu mkubwa, najitamkia mafanikio, najitamkia baraka mingi kwa jina la Yesu.
Hebu jitamkie.
Najitamkia kufanikiwa, najitamkia kibali katika maisha.
Hebu jitamkie nisikie.
Baba, katika jina la Yesu najitamkia ushindi, msingi wa mafanikio wa kifedha, msingi wa mafanikio wa kuongoza neno lako na mafanikio ya familia pia na ndoa njema. Naomba Bwana na
Nasema uombe. Nimekwambia jitamkie. Hapo sasa ndio shida iko. Unanielewa eh? Watu wengi hapa hawajui kujitamkia, wanaomba. Tayari mafanikio yapo. Wakati unaambiwa jitamkie, uombi. Sio ombi sasa, ni wewe unajitamkia. Manake unataka nini? Unaona nini miaka 5 ijao kuhusu maisha yako? Unaona nini?
Mimi ni mfanikiwa. Mimi.
Unaona nini?
Ndoa njema.
Jitamkie, sema natamka ndoa njema, watoto wangu wafanikiwe. Tamka jambo.
Natamka ndoa njema, familia njema.
Yeah, hebu tamka kitu Neema. Ah, angalau anaelewa sasa. Hebu sasa jitamkie. Tayari ndio ulikuwa unaomba, jitamkie sasa.
Najitamkia kibali.
Kibali ya kufanya nini? Jitamkie.
Najitamkia kuinuliwa.
Ehe, najitamkia niinuliwe na Bwana.
Najitamkia kufanikiwa.
Ehe, najitamkia kuwa mshindi. Hebu jitamkie Mama Ladies.
Najitamkia ndoa njema.
Hebu tamkia watoto umebeba.
Najitamkia watoto wangu maisha mazuri.
Majeshi, majeshi. Pia sijasikia umejitamkia nini. Hebu jitamkie, sio kuomba. Wewe mwenyewe miaka 10, miaka 5, miaka 3, miaka 2 unataka kuona nini? Jitamkie.
Baba, nataka kutawala katika ulimwengu wa roho.
Sema najitamkia, usiseme baba.
Najitamkia kutawala kwa ulimwengu wa roho.
Ehe, nini ingine? Tamka jambo kwa watoto.
Natamkia watoto wangu kuwa washindi katika masomo yao.
Amen. Ehe. Tamka sasa. Umeanza kuelewa ni nini nataka.
Baba, katika jina la Yesu.
Sio baba, mimi sijasema uombe. Hebu jitamkie jambo. Jitamkie, unaona nini siku zijazo? Ukiwa nini?
Natamka ushindi katika ndoa yangu, katika hekima yangu ya kiroho na katika ufanisi.
Angalau anaelewa. Anataka awe mtu mwenye hekima. Mpigieni makofi. Sasa ukitaka kufanikiwa usianze kuomba. Shida tuliyo nayo ni kwamba ukiambiwa jitamkie, usianze Baba Mungu katika jina la Yesu na kuomba unibariki sasa na kuomba unifanikishe. Baraka zipo, baraka zipo, mafanikio yapo, ushindi wako uko, ila sasa ni wewe sasa kwa maneno yako, uwezo wa kinywa kuumba na kubomoa uko kwenye ulimi wako. Power of life and death is in your tongue. Wewe Mwenyewe ujitamkie, useme leo mimi naona nikisafiri kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi sitazuiliwa njiani tena, mimi sitakuwa mgonjwa tena, mimi nitakuwa kichwa na sio mkia. Nataka usimame dakika moja, jitamkie rakatarakabo yamba baba baba baba, mimi nitakuwa kichwa na sio mkia. Watoto wangu watasoma mpaka wapate degrees, wapate masters, wapate doctorate. Naona wakifanikiwa, naona safari zangu zikiachiwa. Leo mimi fedha zangu naziyataka, fedha zangu si na fedha nyingi, na hesabu mamilioni ya fedha, nitaweka fedha kwenye mabanki, nitakuwa na mega church, nitakuwa na afya njema, nitasafiri na ndege, nitasafiri na meli, nitasafiri rabakataragabo, nitasafiri na gari yangu kubwa, nitakuwa na mashamba, nitakuwa na viwanja, nitakuwa na watoto wema, nitakuwa na kanisa la maelfu, nitakuwa na hekima kama Suleimani, nitakuwa na nguvu za roho na za mwilini. Imarakatarakabo yamba rakatarakabo. Nitakuwa wa kwanza na sio wa mwisho, nitakuwa juu na sio chini, nitakuwa na wa kwanza, nitakuwa ninayeweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Sema amen. Umejitamkia, kaa kidogo. Sasa mambo ambayo yanakufanya ikiwa utagundua kuwa lango lako la kinywa limefungwa, ni mambo gani ambayo yatakufanyikia? Mambo ya kufanya ikiwa utagundua ya kwamba lango lako la kinywa limefungwa katika ulimwengu wa roho, ufanye nini sasa? Tuseme umejaribu, umegundua jamani, kumbe lango langu la kinywa limefungwa, natakiwa nifanye nini? Number one, omba rehema kwa Mungu ili kutakasa kinywa chako kwa mabaya yote uliyoyaongea. Mara nyingi kinywa huwa kinafungwa kwa sababu umeshinda ukiongea nini the whole day. Sijui kama wewe umeshakuwa na experience. Maybe mimi peke yangu. Lakini nakumbuka kuna wakati nilikaa mahali nikapata wamama usago wakaa naongea. Kukawa kuna mama fulani alikuwa anaumwa sana, alikuwa na shida ya familia yake. Akaa anaongea vibaya yani. Asema huyu mzee ni mbaya, sijui nini. Anaongea mabaya sasa ya familia. Nimekaa kando, sihusiki mimi, nimeenda pale kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia mwenzake yale anapitia, ila hakumbuki yule mzee alimtoa kwao na akampa watoto. Hakumbuki ya kwamba hata akija kutoka kwao watu wa mke amefanya mke. Sio baraka hiyo? Ama ungejifanya mke? Bwana Yesu asifiwe. Hakumbuki ya kwamba walipooana angalau walitengenezewa maisha yake, angalau akanunuliwa, akakodishiwa nyumba, akanunuliwa meza, sufuria, friji na vitu zile ambazo ziliwezekana kununuliwa na kitanda. Kuja kama unakuja kuja nayo mattress nzuri. Yaani yeye hakumbuki hizo zote, ameshasahau. Akawa anaropoka. Mwisho nikasikia ninakaa. Ninakwazika mpaka nikasema jamani, mimi naomba kuondoka. Naomba kwa sababu yanayoongewa na wale ni watu wenye wana umri mkubwa kuniliko. Kwa hivyo sina uwezo wa kwenda kuambia jamani acheni. Na ni watu nawajua. Mimi nikasema mimi naomba kuondoka. Wananiambia bana, subiri kwanza. Naambia hapana. Mimi nataka niondoke. Wananiambia hapana, ngojea. Hatujamalizana. By the time naondoka pale, moyo umejaa huzuni. Najiuliza hivi ndio nini sasa? Sasa mambo kama yale ambao umesikiliza, kama mimi nilivyoyasikiliza, yalifanya kinywa changu kiwe kizito. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kuomba, ukianza kuomba unaanza kukumbuka maneno ambayo ulisikia kuhusu familia hiyo. Unaanza kujiuliza hivi, na kweli hiyo mambo inafanyika kwa watu kweli? Kuna uwezekano hata kwako inaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe, ikalete uzito. Kwa hivyo mara nyingi kwa sababu ya yale ambayo tumesikia, ni vyema kuomba rehema kwa Mungu Ili kutakasa kinywa chako kwa mabaya yote uliyoyaongea ama uliyoyashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ukisema hujatenda dhambi unajidanganya mwenyewe na wala kweli haimo ndani yako. Ya pili ni jifunze kujitamkia mazuri kila wakati. Jifunze kujitamkia mazuri kila wakati. Hata ukiona mambo hayakai kama yanaenda vizuri, umelala njaa nje leo, sema kwa jina la Yesu, najitangazia, najitamkia kwamba kesho silali njaa mimi. Najua Mungu atanipa vyakula, yeye ana uwezo wa kunivisha nguo, yeye anaweza mambo yote. Anza kujitamkia. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sasa shida kubwa tulio nayo ni kwamba ukipitia mambo mazito alafu ujitamkie maneno mazuri, ile uzito inaanza kukusumbua. Lakini ukianza kujitamkia maneno mazuri, ile uzito inaondoka na unakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ya mwisho ni epuka kutamka maneno yasiyofaa. Epuka kutamka maneno yasiyofaa kama matukano. Epuka matukano. Ukiona mtu mnakaa naye kila saa ni mtu wa matukano, epuka sana, sababu atakupotosha. Ya mwisho, mara nyingi tumia kinywa chako kusoma neno la Mungu. Mara nyingi tumia kinywa chako kusoma neno la Mungu ama Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari sasa ambao yanatupata ikiwa vinywa vyenu vimefungwa katika ulimwengu wa roho. Kuna madhara ambayo yanatupata ikiwa vinywa vyetu vimefungwa katika ulimwengu wa roho. Ya kwanza ni kwamba huwezi kupokea mazuri unayojitamkia kwenye maisha yako. Kama kinywa chako ama lango lako la kinywa kwenye ulimwengu wa roho limefungwa, huwezi kupokea mazuri unayojitamkia. Kwa hivyo ndio unaona ni vyema kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije unajitamkia tu lakini nothing happens. Mungu anataka utakatifu. Ukiwa mtakatifu, ukiwa mwenye haki, ukitamka mambo lazima yatendeke kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo nasema chochote utakachokijitamkia kiwe sawasawa na ulichokisema kwa jina la Yesu. Ya pili ni kwamba maombi yako hayawezi kufika katika ulimwengu wa roho. Maombi yako yanaweza kuzuiwa, haiwezi kufika katika ulimwengu wa roho. Ya ingine ya tatu ni kwamba huwezi kuwatiisha adui zako. Baada ya kuwatiisha watakutiisha. Na unaona wakati Mungu alimuumba Adamu alimwambia enenda ukatiishe, ukatawale na ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa mamlaka ya kutiisha, kumiliki na kutawala kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 na mstari wa 26. Mungu akawabarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze, mkayajaze nini? Mungu akawabarikia akawaambiaje? Zaeni mkaongezeke, ehe. Hamjui? Mwanzo 1. Fungua Biblia yako unisomee. Inakaa tuanze kuwa na Bible study ya kila siku. Maandiko ziko zinapotea. Tusomee tusikie. Soma. Soma andiko ambalo linasema Mungu akabarikia, ehe. Akasemaje? 1 2 3.
Ufufuo na Uzima Ruiru, Kenya.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Endelea.
na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Na kila kiumbe kitembeacho juu ya.
Nchi.
Hebu tusome sisi wote sasa. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
Ai, nataka kusikia sauti zote. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
Aha.
Mungu akawaambia.
Aha. Nataka tusikie sauti ya harmony ya pamoja, sio mmoja. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia akawaambia,
Mungu akawaambia.
Mbona nasikia roho moja tu ikiongea?
zaeni mkaongezeke,
Hizi roho mbili mbona siwasikii? 1 2 3.
Mungu akaibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
mkaijaze nchi na kutiisha, mtawale
Mbona siwasikii tena bado? 1 2 3 pamoja.
Mungu akawabarikia.
Sisikii sauti ya Shepherd leo. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
akisema, zaeni
Akawaambia,
Haya, 1 2 3, sauti ya pamoja, sio kila Mungu akabarikia wengine, Mungu akawaambia. 1 2 3 pamoja.
Akawabarikia.
akisema,
Akisema,
Akawaambia, mkaongezeke,
mkaongezeke,
mkaongezeke, mkaijaze nchi,
mkaijaze nchi na kutiisha,
Ehe.
na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani,
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Nataka hawa wanisomee kwa sababu wanapotea. Hebu nisomeeni 1 2 3. Nataka sauti ya pamoja, sio mmoja. 1 2 3.
Mungu akaibarikia akisema, zaeni mkaongezeke.
Solomon hausikiki. 1 2 3.
Mungu akaibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
Amen. Sasa hiyo andiko tomorrow nitauliza tu. Tapita tu na maiki kila mtu nikimuuliza andiko hilo alisemee linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hiyo ya kwamba ni vyema kujitamkia kwenye maisha yako. Tukaona ya kwamba pia ni vyema Mungu alitupa maneno, alituambia nendeni mkatiishe. Ameumba mwanadamu akamwambia utawale, umiliki na kutiisha. Ila kutiisha na kutawala na kumiliki kunatokana na mamlaka ya rohoni ambayo umekabidhiwa na mtu mwenye mamlaka. Amen.
Amen.
Mimi kama pasta nimekukabidhi mamlaka fulani ya kwamba wewe ni mchungaji wa maombi, ministry ya maombi. Kwa hivyo sasa ukiombea mtu ambao anakuja kwenye ministry ya maombi lazima apokee baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ministry ya project, ujenzi. Ukisimama useme jamani, tunataka tujenge madhabahu, tununue pulpit. Wewe kama mchungaji anayesimamia project ni sawasawa na mchungaji angesimama aseme yale maneno. Kwa nini? Umeshakabidhiwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhara ambayo yanaonekana ama yanapata mtu ikiwa kinywa chake kimefungwa katika ulimwengu wa roho, ni kwamba maombi yake hayawezi kufika katika ulimwengu wa roho, hata kama amepewa mamlaka. Lakini sasa kinywa kimefungwa kwenye ulimwengu wa roho, yale maombi hayaendi, maanake inafika hapa inarudi. Uimbaji wa leo, worship ya leo ilikuwa inafika hapa tu inarudi. Yaani sifa ya jioni ya leo ilikuwa inafika hapa inarudi. Inafika hapa inarudi, mpaka najiuliza hivi, hao watu wanajua hatuko entertainment kweli? Ni kwa nini?
jina la Yesu na kifungwa. Sasa hii mamlaka uko nayo kwa sababu tayari umejitakasa, ukasikia umetakasika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ndani yako kuna jambo ambao ulilinena ama ukalitamka likakufunga kwa namna fulani, hata ukijaribu kutafuta breakthrough kwa maneno haiji. Unaona kuna watu wengi makanisani wao wanajaza kuimba tu, wanaimba wanaimba mpaka wanazunguka, lakini hakuna upenyo. Kwa nini? Vinywa vimefungwa mpaka vifunguliwe. Ya tatu ni kwamba huwezi kuwatiisha adui zako, hawakuelewi yani. Sema nafyeka, wanakuangalia wanacheka. Siku moja nilianza kumuombea mahali, wanamuombea kwa jina la Yesu. Alikuwa amekuja kuniona akiwa na shida fulani. Baba Mungu, katika jina la Yesu namuombea huyu ndugu, namfungua. Nikasikia sauti inacheka inasema, Mungu, huyu ni mali yetu. Nikawaza ni akili yangu, nikasikiza, nikasema kwa jina la Yesu, huyu ni mali ya Yesu. Nikasikia wanacheka, nasema tushamfunga, ni wetu. Baadaye nikakumbuka, nikaamka, nikamuuliza yule ndugu, kuna jambo unalijua ambao umekuwa ukifanya ambao linakufanya maisha yako yakae vile yalivyo, ambao pia sio mapenzi ya Mungu? Akaniambia ndio, niko na mahusiano ya nje ya ndoa, hata kama mke wangu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kumbe wale wanacheka kwa sababu tayari anayeombewa ni mateka wao. Kwa hivyo mpaka ujinasue kwenye ule mateka ambao wewe mwenyewe umejiingiza ndio uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, usipofanya hivyo adui utaweza kumtiisha. Utakuwa unampiga lakini ako pale pale. Ya mwisho ni kwamba huwezi kuzimiliki baraka za Mungu. Huwezi kuzimiliki baraka za Mungu. Mtu ambao kinywa chake kimefungwa hawezi kuzimiliki baraka za Mungu. Sasa sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu wa mbinguni, funga macho yako sasa niombe. Sema Baba Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa uwezo wako ulioweka kwenye kinywa changu, ili kwamba lolote, omba na sauti, ili kwamba, ama niombe kama vile mnaomba, hamtanisikia nikiomba hivyo. Nataka muombe na sauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Weka kitabu sasa. Naomba usimame sasa. Sema Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakuja mbele zako leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa uwezo wako ulioweka kwenye kinywa changu, ili kwamba lolote nitakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, kama ulivyosema kwa neno lako, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nami leo natumia uwezo wa Roho Mtakatifu ukae ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae ndani yangu, kulifungua lango la kinywa changu lililofungwa na wachawi katika ulimwengu wa roho. Natumia damu ya Yesu teketeza kila uchawi uliofanyika kufunga kinywa changu ili kunizuia nisiseme katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu ninaamuru leo kinywa changu Kilichofungwa kiachiwe, kiachiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashetani wote, wachawi wote walioshikilia kinywa changu kwa ajili ya neno lolote nililolisema ama jambo lolote nililolishiriki likafanya kinywa changu kifungwe, leo natubu na kuamua kuacha. Naomba msamaha Bwana Yesu, ninakuomba damu yako initakase, inisafishe, inioshe kwa damu ya Yesu. Takasa lango la kinywa changu ili maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, ee Baba yangu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, na kuanzia sasa na wakala wa kuzimu aliyeshikilia lango la kinywa changu na mfyeka kwa jina la Yesu. Dakika mbili, shambulia walioshikilia lango la kinywa chako sasa. Rabakatarakaboshia raba indorobokotorikatarakaboshaha yarakatarababababa. Shambulia kwa damu ya Yesu, shambulia sasa, shambulia wachawi walioshikilia lango la kinywa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ribo shangara baba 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 baba, kwa damu ya mwana kondoo ninawafuatia wote ambao wanashikilia kinywa changu, kwa damu ya Yesu Kristo nawapata kwa damu ya mwana kondoo, nawashambulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ribo shakatara bo shangara baba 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 baba, nawashinda kwa uwezo wa Bwana. Achia, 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 achia damu na kinywa changu, nawapata kwa damu ya Yesu Kristo. Achia katika jina la Yesu Kristo. Ribo shakatara bo shangara baba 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 baba, nawasha moto katika anga, mashetani wote ambao wamegeuka wakashikilia kinywa, wakashikilia lango la kinywa changu, na waendea kwa mkono wa Bwana, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Wote ambao wameshikilia vinywa za watu hawa, mimi ni silaha za Bwana za vita, na wafuatia kwa damu ya Yesu Kristo, na wafuatia, na wafuatia, hamna uwezo, na washinda siku ya leo. Ribo shaka tarabo shanda baba baba, achia, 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 achia kinywa cha watu hawa, achia kinywa changu, achia kwa damu ya Yesu, na wafuata kwa uwezo wa Bwana na kuwakamata kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka nashindana naye siku ya leo, hamna uwezo mbele zangu, na washinda kwa damu ya mwana kondoo, na washinda kwa kinywa changu siku ya leo. Ribo shaka tarabo shanda baba baba, hamtanimiliki, na washinda kwa damu ya mwana kondoo, hamtamiliki mtu huyu, hamtamilika katika jina la Yesu. Ribo shaka tarabo baba, imeandikwa shindanaye na Bwana atapondwa, na siku ya leo nawaangamiza, na wapasuapasua kwa mkono wa Bwana, na washinda kwa damu ya mwana kondoo, na washinda kwa neno la kinywa changu, kwamba hamtanishinda siku ya leo, hamtashikilia kinywa cha watu hawa, hamtashikilia kinywa cha familia yangu, na washinda kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka tarabo shanda baba baba baba, kinywa changu kitatamka baraka, kitatamka ushindi, kitatamka kushinda, kitatamka kumiliki, kitatamka baraka juu ya watu, juu yangu, katika jina la Yesu Kristo, na waondoa wote katika maisha yangu, katika vinywa zangu. Ribo shaka tarabo shanda baba baba, asante. Ribo shaka tarabo shanda baba.
Amen. Sasa anza kuharibu maneno yote mabaya uliyotamkiwa na mtu yeyote wa mamlaka, awe mama, awe bibi, nyanya, awe mzazi yoyote, awe baba wa familia, anza awe chifu wa eneo, awe kiongozi yoyote, anza kuyaharibu kwa damu ya mwana kondoo. Rima katarakaboshantaraba yandorobobobobobokoshaha irakatarababababa yarakatarakaboshiaraba indorobobobobokosaikanaba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rakatarababababa. Anza kuharibu maneno sasa, haribu maneno yote ulio katarakaboshaka ya rabababa.
Ribo shaka tarabo shanda baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo, kila maneno yote ambayo ilitamkwa kwamba sitaweza na sitafaulu, na ifuatia kwa damu ya mwana kondoo, nafanya vita nao kwa uwezo wa Bwana. Mashetani wote ambao wamebadilika wakawa kwamba ni maisha yangu, walitamka kwamba sitasoma, walitamka kwamba sitamiliki, na Bwana, nayafunga kwa damu ya mwana kondoo.
Maneno ya kuharibikiwa na Yavunjwe leo. Maneno ya leo, maneno ya laana yavunjwe leo. Kila maneno ambayo yalitamkwa na kiongozi yeyote na mtu mwenye mamlaka ya maneno yaliyotumwa kwenye maisha yangu, nateketeza kwa damu ya mwana kondoo, nateketeza manuizo yale, nateketeza leo.
Yaliyotamkwa juu ya watoto wangu kwamba hawatasoma, hawataenda, ninafanya vita nayo kwa uwezo wa Bwana. Mashetani wale wote nawakamata, ikiwa silaha za Bwana na vita, nawashinda kwa damu ya mwana kondoo, nawateketeza kwa uwezo wa Bwana. Kila maneno nayapatia, nayafunga kwa damu ya Yesu Kristo.
Rika tarababoshakarabababa yarakatarabababa itorobokotorikatarababa.
Ribo shaka tarabo shaka kwamba ninyi ni lakini utakufa kama wanadamu.
Kila maneno yaliyotamkwa yakatengenezwa yakafunga mafanikio, yakafunga kumaisha, nateketeza leo, nateketeza leo, nateketeza leo, teketea, teketea, teketea
Na siku ya leo ninasimama kama Mungu aliye hai, nafanya vita na maneno yote. Mashetani wote ambao wametamka, wameshikilia maneno ya laana, wameshikilia maneno kwamba sitazaa, wameshikilia maneno kwamba
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
sitamiliki, nayateketeza kwa damu ya mwana kondoo.
Amen. Anza kujitamkia sasa. Jitamkie mazuri, jitamkie mambo makubwa kwenye maisha yako sasa. Tamka juu ya maisha yako, tamka juu ya familia yako, tamka kwa damu ya mwana kondoo.
Barikiwa. Natamka leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, natamka siku ya leo kwamba nitamiliki, nitashinda, nitanunua vitu kwa damu ya Yesu Kristo, tamiliki fedha katika jina la Yesu Kristo. Watoto wangu watasoma, familia yangu itaimarika, itasimama, itatawala katika jina la Yesu Kristo, itatawala, itatiisha, tamiliki katika damu ya mwana kondoo, tasimamisha kanisa la maelfu katika jina la Yesu Kristo. Ribo shaka tarabo shaka baba, tatiisha, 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 tatawala. Tawala Kenya nzima, tatawala dunia kwa damu ya mwana kondoo.
Leo nitamiliki mashamba, nitamiliki viwanja, nitamiliki ploti, nitamiliki vitu
Ribo shaka tarabo shaka ribo shaka tarabo shaka tamiliki mashamba katika jina la Yesu Kristo.
Natamka ya kwamba watoto wangu watafanikiwa katika elimu. Natamka ya kwamba nitakuwa na ndoa njema.
Watoto watasoma, wataimarika, watakuwa watawala, watakuwa washindi katika nchi hii, katika dunia nzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Natamka ya kwamba nitafanikiwa katika maisha yangu. Natamka ya kwamba mimi nitakuwa mwenye mamlaka. Natamka ya kwamba mimi nitakuwa mwenye Natamka ya kwamba mimi ni mwenye hekima.
Watashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka tarabo
Natamka ya kwamba mimi
shaka katika jina la Yesu Kristo. Shinda watoto watamiliki kwa damu ya mwana kondoo.
yangu. Natamka ya kwamba mimi nitakuwa mwaminifu katika familia yangu kwa jina la Yesu.
Sante ribo shaka tarabo shaka ribo shaka tarabo shaka sante ribo shaka tarabo shaka katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo.
Ribo shaka tarabo shaka.
Katika ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitakaribia imani mwangu kuanzia sasa, na yeyote itakayembariki ataishi sawasawa nami kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kufungua kinywa changu cha kiroho. Ninaamini leo kuanzia sasa kwa jina la Yesu, nikitumia kinywa changu kuzungumza na familia yangu na taifa langu na watu wengine wenye shida mbalimbali juu ya maisha yao, hali za maisha zao zitabadilika na watainuliwa na Bwana, watafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen, sema amen. Amen. Tutolee Bwana, tukae chini sasa, tumtolee Bwana sadaka zetu. Amen. Rabakatarakaboshiki bokotorikataraba roko boshiki bokotorikatarabobosha yamakayaraboboshi makantaraba roko boshiki bokotorikatarabobosha. Nataka sasa ujitamkie jambo kuhusu sadaka unaoitoa. Ile sadaka ambayo umeleta, nataka uitamkie jambo. Kwani tumesema leo ni kufungua lango la kinywa. Kinywa kimefunguka, kimefunguka. Sasa tamka sasa. Tamka ya kwamba leo kupitia sadaka hii fedha zangu ambazo zimeshikiliwa ziachie. Kupitia fedha hizi nzige, tunutu na viwavi, waachie mazao yangu, waachie biashara yangu, waachie baraka zangu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameleta sadaka fungu la 10, sadaka za shukurani na kila aina ya sadaka ambayo tumeleta kwa nyumba yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Ninaipa kichwa cha somo ya leo ya kwamba leo kupitia sadaka hii, lango la kiroho la kinywa chake kwenye ulimwengu wa roho kimefunguka, na kuanzia leo afanikiwe kwenye fedha, afanikiwe kwenye biashara, afanikiwe kwenye kazi kwa jina la Yesu. Fedha ambazo zimeshikiliwa ziachiwe kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Yakatarakaboshaha nama roko boshiki mokotolikatarabo. Leo naachia sauti yenye mamlaka kupitia lango la kinywa changu leo kwa jina la Yesu, nalazimisha magonjwa yote yaondoke, nalazimisha malazi yaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nalazimisha leo milango ya mafanikio yaachiwe na baraka zake ziachiwe. Amiliki fedha, amiliki kiwanja, amiliki gari, amiliki safari ambayo yataleta mafanikio. Biashara yake imiliki, ipanuke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mshahara wake uongezeke katika jina la Yesu. Leo nasafisha yake za kuelekea kwenye mafanikio yake, na iwe sawasawa katika jina la Yesu Kristo na lilo tuliloliomba. Kila mtu sema amen. Sema amen. Sasa tumtolee Bwana sadaka tunapopewa wimbo na Moses kwa jina la Yesu.